Yes bana, mara baada ya mchezo kuisha, Young Africans na Azam kutoshana nguvu ya 0-0. Niko na mwanangu hapa, shabiki wa Simba, anaitwa Side Mangungu. Uko vizuri?
Niko poa sana familia Extra Time.
Kwema?
Niko kwema kabisa familia, ndugu mwandishi.
Bwana, ngoma imetoka nunge nunge 0-0. Young Africans 0 Azam 0.
Nimeshaongea sana toka ule jioni nimekuja hapa sijafuturu. Nilikuwa nimefunga, nikamwambia wana Yanga, mwana Yanga yoyote ambaye anaweza akatoa kibunda cha 100,000. Hamna mwana Yanga ambaye amejitokeza yoyote. Mimi nilikuwa nimeweka 100,000. Yanga akipata goli, nilikuwa nimesema goli, hata sio kama goli, hata goli la offside, chukua laki.
Ndio.
Hamna mwana Yanga yoyote ambaye alijitokeza, alikuwa anajua hiki kinatokea nini. Yanga hamna timu ya kuifunga na huwa nimefurahi kinoma noma mpaka jezi yangu yenyewe sijui Sidebox Mnyamwezi.
Simba mmefurahishwa kwa kiasi gani leo hii?
Jezi yangu yenyewe sijui Sidebox mpaka niende labda mpaka mwezi mtukufu uishe nikakutana nani.
Wana Yanga wanasema kuna penalty wamekataliwa ya Prince Dube dakika za mwisho kabisa.
Penalti amekataliwa.
Alikuwa anaenda kufunga akachezewa rafu.
Wewe ndugu yangu, mimi sio kwamba naongea kiubaya wala kwa roho mbaya. Wewe unavyoangaliaga mashabiki wa Yanga unaonaga ni wazima.
Mimi nakusikiliza wewe, nakusikiliza wewe.
Akili zao. Mashabiki wa Yanga ni machizi. Mimi nikiondoa babangu, nikimuondoa Manara, wana Yanga ni machizi. Sasa penalti refa sana, wewe unajua Yanga wanapewa penalti, mara pap pap penalti wanapewa. Kwani refa nyewe sio ndugu yao? Ushapewa sana penalti huko. Sisi Simba Sponga tumeupiga mwingi pale Zanzibar, wamepaki basi. Uliona Yanga kashambulia, walipiga shuti moja tu ambayo kadaka golikipa. Shuti la pili kapiga pembeni, ule nani anaitwa Depu si Ndembola.
Depu.
Jina lake si Ndepu na Ndembu.
Depu. Depu.
Anaitwa nani?
Depu.
Ule mchezaji naye sio mzima. Jina gani sasa hivi? Ndembu. Anaitwa Ndembu nani?
Wanasema ni mchezaji wa mechi ndogo bwana. Leo hajapata nafasi hata moja.
Yule mchezaji wa mechi ndogo. Mchezaji ule wa mechi na Namungo, KMC hawa, wewe jipigie. Njoo mkabe Rushine ule pale. Ule atakiwa kwenda Manchester, Simba tumebaki, yani tumetia mzigo wa hela. Ule pale Rushine The Rock. Anaitwa Rushine The Rock.
Mchezaji gani leo amekuvutia katika mchezo wa leo wa Azam na Yanga?
Feila sufuri, fei toto Abudala.
Fundi wa mpira.
Ule mjamaa anajua. Hata ule Tanzania hii kuachana na Simba, ukimchukua ule pale nani? Ukimchukua yule pale Luemba. Ule yani ule ndo wanafanana. Luemba kamzidi kidogo.
Geukia hivi kidogo tu, geukia kwa huku tuone kamera, uangalie kamera hii.
Aniangalie kamera, haina noma. Yule pale Luemba kamzidi Faisali vitu vidogo sana. Lakini ule Luemba, yani Faisali mwenyewe kaja kumuona Luemba anafanya nini Simba Sponga ndo anaiga. Umeona eh?
Kwa hiyo leo timu nzima leo ni Faisal tu kwako.
Feila sufuri fei toto Abudala.
Pacome ah.
Pacome ushazeeka. Una mvi, unajua Pacome, unajua kwa nini anaweza zile mvi? Sio kama anapenda, sio fashion. Mzee anaficha mvi kibao.
Kwa hiyo leo ni kama watu wa Jangwani wamekamatika.
Wale wamekabatika, yani unaona hii Simba hii, Simba hii, Simba hii ya unamweka Libwasa Geye, unamweka Aura Neema wa Bongo, unamweka Casemiro ule pale Luemba.
Kwa hiyo safari hii bwana watu wa Yanga hawatoboi.
Nani? Atobona nini Yanga? Yanga wanajificha kivuli. Unaona hii Yanga marefu hapa kibongo. Ukiwachagua marefu watano ambao nawajua mimi ambao naibeba, sitaki kuwataja kwa majina. Marefa ni watano ambao naibeba Yanga. Lakini ukija kuangalia hamna timu yoyote ambayo anaweza kuifunga bila mgongo wa refa.
Mmepunguza gap bwana la alama.
Na yule labda akatae kucheza na sisi, lakini yule hapa uwanja wa Simba Sponka Emmanuel On Okwi kipindi hicho
Zilikuwa 5. Hawatoki.
anakufa goli nyingi hapa, Utopwax na muitaga.
Usiniambie kwamba sare ya leo imewarejeshieni imani kwamba mnakwenda mkuchukua ubingwa sasa.
Basi ndugu mwandishi, sio kwamba salia hii sisi tunajua Yanga hii mechi hatoki, lakini sisi sitaki kutajia kwa majina. Tuna mechi hizo tunazicheza sisi Simba Sports. Mechi hizi, mechi mbili.
Mechi mbili. Ya kwanza ni ipi?
Ndugu mwandishi, wataniroga nife, wana Simba tangaika.
Sema tu Side, sema mwanangu, sema.
Niseme mechi wa maduano tunawagonga.
Mechi ya marejeano.
Tunawagonga.
Mechi nyingine mnomaliza mchezo.
Mechi nyingine nitakwambia mpaka Simba akiwa anacheza tukutana ndani, nitakwambia. Mimi nitakwambia mwenyewe nitakwambia. Lakini tunakuja kuchukua pointi 3 kwa rais.
Bwana, tumalize na hii, wape salamu mashabiki wa Yanga sasa hivi sasa ambao wametoa sare leo hii, nyie mkijitamba kuelekea kubeba ubingwa.
Mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wengi wana vifafa, mimi najua. Wana vifafa wengi ambao ni wana magonjwa nini wakanywa dawa, wengine kama Waislamu kabisa. Unajua Waislamu, unaona hii kwa Kwaresma hii hapa, wale dako sasa hivi wengine watakufa usiku wa leo.
Bwana Side nikushukuru.
Naitwa Side
Tuonyeshe tuona bwana, huyo ni Side Mangungu, yeye mwenyewe anajiita hivyo, na huyu ndio yule ambaye alileta kashikashi zile, mara kampiga Mangungu mara hivi. Shabiki wa Simba bwana, leo amekuja kuwatizama watani zake na mchezo umeisha hivyo.
Kwa sare ya bila kufungana. Wanayanga kwa unyonge wanaondoka Benjamin Mkapa.